Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel, na leo tunakwenda kuangalia jinsi tutakavyoweza kutengeneza bites moja nzuri sana. Hizi bites ni nzuri sana sana sana, kila mmoja anazifurahia na hasa watoto na watu wote wanazifurahia. Jamani, tuwe tunajifunza jinsi ya tutakavyoweza kuenjoy life. Wakati mwingine unajisikia tu unajifurahisha wakati wa asubuhi ama jioni kwenye saa 10 10 hivi, unaweza ukatengeneza bites zako vizuri ukawapa na watoto wakafurahi. Hata mtoto asiyependa kula hizi atakula sana. Kitu cha kwanza kama hivyo ulivyoona, nimekata cabbage kiasi, kiasi tu kidogo kinatosha. Baada ya hapo, chukua viazi vyako, viazi vichache tu. Kama mimi hapa nimechukua viazi vya wastani ambavyo sio vikubwa sana, sio vidogo sana. Nimechukua hivyo vitano tu vinatosha. Na ile cabbage kiasi kidogo. Ninaanza kumenya viazi vyangu. Hivi viazi tayari nimeshaviosha na ninavimenya, na nikimaliza kuvimenya nitaviosha tena. Kwa hivyo unamenya viazi vyako vizuri, tafuta kama ni kisu, kama ni una kitu chochote ambacho kinaweza kikaondoa haya maganda, basi ni vizuri unaweza ukafanya hivyo. Kwa hivyo mimi nitamenya kiazi kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Bites ni kitu kizuri sana jamani, hii ni nzuri. Angalia mpaka mwisho uone jinsi inavyokuwa. Ni tamu sana, inakuwa na ladha nzuri, testi yake nzuri, vinanukia vizuri na wala havina gharama kubwa sana. Unaweza ukajikuta unapenda kutengeneza kila siku. Bites hizi tangu nijifunze kutengeneza, yani katika wiki ninaweza nikatengeneza hata mara 4. Jinsi ambavyo ni vizuri na watu wa nyumbani mwangu wanapenda sana sana sana. Kwa hivyo ninamenya viazi vyangu vyote mpaka viishe kama hivyo, namalizia kumenya. Basi wakati tunaendelea kumenya, ninakukumbusha kama we ni mgeni katika chaneli yangu, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu katika simu yako, na kisha utabonyeza kengele itakayotokea baada ya hilo neno subscribe. Baada ya hapo ubonyeze na hiyo kengele tena. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila siku ama kila wiki. Kila nitakapokuwa nikirusha video mpya, wewe utakuwa unapata taarifa kwamba kuna video mpya imeingia. Ninaendelea sasa na maelekezo ya jinsi ya kutengeneza bite yetu hii nzuri. Baada ya kuosha viazi vyangu, baada ya kuvimenya, nikaviosha tena, na sasa ninaanza kuvi grate. Ninaanza kuvikata kama hivi ambavyo unaona na vikwangua. Kifaa hiki kinapatikana kila mahali jamani, vipo kila sehemu, ni rahisi sana. Ukifanya hivi inakuwa ni vizuri zaidi. Tafuta kifaa chochote ambacho unaweza kikakuwezesha ukakwangua namna hii, zikatokea namna hii. Umeona eh? Kwa hivyo viazi vyetu vyote sasa tunavikwangua hivi. Tunavikwangua, tunavikwangua. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Unavikwangua, unakwangua vyote mpaka vinaisha. Haya, baada ya kukwangua vyote vikakamilisha, tunachukua sasa tunaweka katika ile kabichi yetu ambayo tulikuwa tumeikwangua mwanzo, tunachanganya sasa na viazi vyote ambavyo tumevikwangua kama hivyo unavyoona. Umeona? Haya, utakapoweka katika bakuli ama sehemu yoyote namna hiyo, nikwambie tu basi kabla hatujanani, unaweka pembeni, halafu unachukua sasa viungo vingine. Viungo vingine ambavyo sasa wewe unapendelea. Sasa mimi nilivyo navyo ama nilivyovipata leo ni hivi: nimeweka carrot, nimeweka hoho na pilipili. Sasa hapo wewe kama una vingine ambavyo unapendelea basi unaweza ukaweka, ila mimi ninapenda test yake ikiwa na hivi vitu inakuwa ni nzuri zaidi.
Umeona nilichokifanya hapo?
Vile viazi ambavyo tumeviweka pembeni kwenye bakuli, nimechukua maji ya moto.
Haya.
Chukua maji ya moto ambayo yalishachemka, mimina kwenye vile viazi na ile cabbage. Alafu funika, weka pembeni. Vitakuwa vinaendelea kulegea wakati unaendelea na process ya kukwangua sasa hivi viungo vyetu. Kwa hivyo pale unapoweka pembeni kwenye bakuli, weka na maji ya moto, funika, endelea kukwangua karoti na hoho na nini.
Kama hivyo ambavyo umeona nimefanya. Haya, baada ya hapo sasa chukua zile viazi na ile cabbage, toa kwenye maji, chuja. Chuja maji yote yaishe, halafu inakuwa kama hivi kwenye bakuli. Ndio hiyo unaona naichanganya changanya hapa katika bakuli. Baada ya hapo sasa chukua hivi viungo vingine, vitunguu, karoti, hoho, pilipili, vitunguu saumu na tangawizi, vyote sasa mimina katika viazi vile ambavyo nimesha vikamua maji, mimina mle sasa, halafu changanya, vichanganye vyote kwa pamoja. Changanya mpaka viwe vimechanganyikana vizuri kabisa. Ongeza na chumvi kijiko kimoja, changanya vyote kwa pamoja. Lengo ni kupata mchanganyiko wa vitu vyote, viazi, cabbage, carrot, hoho, pilipili, vitunguu saumu, tangawizi, vyote na vile ambavyo unavipenda, spices zozote ambazo utapendelea kama cumin seeds na nini, vyote unaweza ukaja ukaweka wakati huu sasa. Kama mimi hapo naweka unga wa pilipili huu, naweka kidogo sana. Hii ni unga wa pilipili ile ya unga. Umeona? Kama hivyo unaona naweka na tangawizi ya unga tena naweka hapo. Nimeongeza na chumvi kama vile nilivyokueleza hapo mwanzo. Kwa hivyo vitu vyote hivyo unaviweka, halafu unachanganya, unakoroga vizuri ili viweze kuchanganyikana. Utaweka na pilipili manga, utaweka na binzali kama unapenda, unaweza ukaweka na rangi ya manjano ya chakula ile, unaweza ukaweka vyote. Kwa hivyo baada ya hapo na mix vizuri kabisa mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri. Haya, baada ya hapo sasa tunaendelea na hatua nyingine inayofuatia. Utaweka sasa unga wa corn flour ambao nimechanganya na unga wa ngano. Kwa hivyo utachukua unga wa ngano kiasi kidogo kama kikombe kimoja, unachanganya na vijiko vitatu vya corn flour, kisha unachanganya kidogo kidogo, unaweka kidogo kidogo katika ule mchanganyiko wako
Kwa hivyo utaendelea kuchanganya unga na unga ambao umechanganyikana na corn flour na unga wa ngano. Utaendelea kuchanganya katika hivi mchanganyiko vyetu, hivi viungo vyetu, katika viazi, katika cabbage, katika carrot, katika hoho, vitunguu maji, vitunguu saumu, vyote unachanganya na unga.
katika ile bakuli. Kwa hivyo unaweka huku na koroga, unaweka huku na koroga
Kwa hiyo utakuwa unachanganya huku unaangalia inakuwa na hali gani. Lengo hapa nataka vyote vipate unga vizuri, iwe nzito hivi, iwe nzito kabisa. Kwa hivyo ukiona imekuwa kavu sana kama hivi, imeshakuwa ngumu sana, imekuwa ngumu kabisa, unaruhusiwa sasa, unaanza kuweka maji kidogo kidogo, weka maji kidogo kidogo. Ukiona bado kama hapa unga haujatosha vizuri, lakini imeonekana kama imekauka, kwa hivyo unaendelea kuongeza unga, utaendelea kuongeza na maji kidogo ili uweze kupata ile nzito ambayo kidogo ni rojo rojo. Umeona kama mimi ninavyofanya, naongeza maji kidogo kidogo, usiweke mengi. Ukiweka mengi unaweza ukajikuta inakuwa sasa haipo katika uwiano mzuri unaotakiwa. Inatakiwa iwe nzito sana. Kwa hivyo utaendelea kuweka maji kidogo kidogo, naendelea kukoroga kama hivi ninavyofanya mimi, mpaka pale ambapo utaona sasa inaonekana kama nzito, kama kuna rojo fulani hivi, kama inanata. Umeona? Kwa hivyo utaendelea kufanya hivyo, unaongeza maji kidogo kama ukiona bado ni ngumu, kama nilivyokwisha kukuelekeza. Haya, mpaka hapo ni tayari. Nachukua chombo changu, muone hiki chombo changu ndio ninachukua, nachota ule mchanganyiko wangu sasa. Naweka kwenye hiki chombo na banda banda ili niweze kupata shepu ambayo inakuwa kama hiyo. Wakati huo huo nimeshaweka kikaango changu cha mafuta katika moto na yameshapata moto. Kwa hivyo nachota mchanganyiko wangu kwa kijiko na banda katika hiki kifaa kama ambavyo unaona nimefanya, halafu inakuwa ni rahisi kupeleka katika kikaango ambacho kina mafuta ya kiasi tu. Usiweke mengi sana, weka tu mafuta ya kiasi kama hivi ambavyo nimekuwa nimeweka mimi. Umeona? Nisamehe kwa sababu mwanga sio mzuri sana, nimepika wakati wa usiku, lakini bado inaonekana ni vizuri. Haya, kwa hivyo naendelea kuweka mchanganyiko wetu
Halafu unaendelea kusubiri mpaka pale ambapo utaona imeanza kupata rangi ya brown, basi unageuza upande wa pili. Ni rahisi sana, yani wala sio kazi ngumu, ni rahisi sana, kila mmoja anaweza akafanya. Basi wakati unaendelea kuangalia jinsi ambavyo tunafanya na step nyingine itakayofuatia, ninaendelea kukukumbusha kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako kwa maandishi mekundu, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele pia. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila siku na kila wiki. Na hapo ambapo utakuwa unapata hiyo notification itakuwa inakujulisha kwamba kuna video mpya imeingia. Basi ninakuomba usisahau kushare kwa marafiki zako, share kwa ndugu zako, share kwa wale wote unaowapenda, ili na wao waweze kuangalia video zangu hizi na wao waweze kufaidika. Kwa hivyo umeona imeshapata brown. Ikipata brown kama hivyo ninatoa tayari, imeshakuwa crunch, imeshakuwa nzuri, zinanukia vizuri na zina ladha nzuri. Jaribu na hii inakuwezesha, utaweza ukala bites hizi kwa kutumia soda, kwa juisi ama hata kwa chai. Wakati wowote, iwe ni mchana, asubuhi, hata jioni, ni uamuzi wako tu. Kwa hivyo ninakushauri na wewe ujaribu kutengeneza bites kama hizi. Endelea kuangalia mpaka mwisho ili uweze kuona jinsi ambavyo vitakuwa. Haya, bites zetu ndo hizi hapa tayari zimeshakuwa nzuri kabisa, zimepata brown vizuri. Sasa nimeziweka kwenye mwanga mzuri, zinaonekana vizuri. Hizi hapa. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.